Nakwambia. I hope stairs sijakuchokesha wewe.
Eh, nimechoka.
Tumefika, usijali. Ah, karibu.
Asiingia hata.
Usikuwe hivyo.
Siwezi ingia.
Usikuwe hivyo.
Si, for niko serious.
Sasa ungeniambia before utoke kwa nyumba.
Haina shida, nitarudi tu.
Sasa hizo ni gani?
Niko sawa.
Ah, una joke.
Siwezi ingia.
Come.
I'm serious by the way.
Ingia tu, mimi ni boy wa church.
Narudi. Uwanga, uwanga, hiyo ni uwanga.
Unajua nilikuwa nafaa kuanga jina gani?
Eh, uwanga.
Walikuwa wanataka kunitanga Luka. Aki, sikudanganyi. Ingia.
Ai, ati mtu wa church. Hebu niambie Jeremiah chapter 1 inasema nini?
Jeremiah chapter 1, verse 1.
Mhm. Mhm.
The words of Jeremiah, the son of Hilkiah, of the priest of Anathoth in the land of Benjamin.
Okay. Wait, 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 wait.
And
Hebu sema verse 4 inasema.
verse 4.
Aha.
Sasa oh, sijui.
Sema, sema.
Najua. Najua.
Sema.
Nikisema utaingia.
Yes.
Eh?
Ehe.
Aya. Then I heard the words of the Lord to me saying, "Before I formed you in the womb, I knew you.
Kumbe unaendanga church.
Aye. And before you were born, I consecrated you. I appointed you to be the prophet among the nations."
I give up.
Ehe.
I give up.
Si nilikwambia mimi ni boy wa church.
Wewe ni mtu wa church.
Alafu naona kama ndoto. Kumbe ndivyo ulivyo. Nilidhani kama ndoto. Kumbe ndivyo ulivyo. Hati ulikuwa mtoto, ulikuwa mwenye huruma. Mi nani? Ehe, niendelee verse 5.